Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Aliyekuwa mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa taifa wa chama cha Alliance for Democratic Change ADC, Doyo Hassan Doyo amesema hayatambui matokeo ya uchaguzi yaliyomtangaza Shaban Itutu kama mwenyekiti wa chama hicho kutokana na kuvunjwa kwa kanuni, taratibu na sheria za uchaguzi kwa mujibu wa katiba ya chama hicho.
Yahusu kupinga matokeo ya uchaguzi wa chama 2024 na uendeshaji wake mzima wa uchaguzi huo na kutangaza matokeo. Mmegundua nini hapa ndugu waandishi? Tumepinga mambo mangapi? Maana unaweza ukapinga moja jingine likabaki ikawa halali. Tumepinga yote, matokeo, uendeshaji wa uchaguzi na kutangaza matokeo. Yaani matendo yote yaliyotokea pale kisheria, tunaomba tulivu kidogo, tutasikiliza baadaye. Kisheria matokeo, mfumo mzima tumeupinga kwa sababu umevunja sheria, kanuni na katiba ya chama. Kwa hiyo kwa tangazo hili mimi Doyo Hassan Doyo napinga matokeo ya uchaguzi na uendeshaji wake kwa sababu haukuzingatia kanuni na katiba ya chama chetu. Sasa mkutano mkuu wetu wa Lamado Hoteli, kwa wale waliofika, uliongozwa na mwenyekiti mstaafu Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, ndiye aliongoza mkutano ule. Hoja yetu sisi wa rufaa tunajiuliza, kateuliwa na nani kuwa mwenyekiti wa muda wa kuongoza mkutano ule? Hoja yetu ya kwanza hiyo, kwa sababu hakukuwa na tamko lolote la kuteua mwenyekiti wa muda. Kwa kitendo kile, sisi warufani, katiba ya chama imevunjwa, kifungu cha 10 ukurasa wa 42 katika uendeshaji wa mkutano mkuu. Lakini D inasema mwenyekiti wa muda, kanuni sasa hiyo, kanuni ya chama inasema mwenyekiti wa muda atakayechaguliwa atasimamia shughuli ya uchaguzi wa mwenyekiti wa kudumu kwa ngazi hiyo tu. Kwa hiyo mwenyekiti wa muda atakayeteuliwa na mkutano mkuu kwamba aongoze, ataongoza nafasi moja ya kusimamia ambayo ni ya kumpata mwenyekiti wa taifa, nafasi moja tu. Akishamaliza nafasi hiyo, mwenyekiti wa muda anafanyaje ndugu zangu? Anaondoka. Hamad Rashid aliongoza mkutano mpaka unaisha, na nyinyi mlikuwepo na mmeshuhudia. Madai yetu ni nini? Madai yetu tunatamka rasmi, uchaguzi ni batili, hatuutambui na matokeo yake na waliotangazwa, na tunataka uchaguzi ule urejewe, tukipige tena ukiwa chini ya msimamizi wa msajili wa vyama vya siasa. Ndiye tunayemwamini peke yake. Alete wataalamu, asimame, aite wajumbe kwa mujibu wa taratibu, awaweke pale, ngoma igongwe. Akifikisha 20% basi mimi njoni mnitukane. Pamoja na njama zote nimepata kura 70, sio swala dogo.
Msambaa na tabu huyo.
Pamoja na njama zote nimepata kura 70 ndani ya chama chetu. Nawashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu. Na wengine wapo hapa. Wengine wamepewa nafasi ya ukurugenzi, wamezikataa, sema hapana. Wengine wameteuliwa kuwa makamishna, wanasema hapana. Kwa sababu ya uchungu wa namna kiongozi wao wanayempenda alivyofanyiwa hujuma. Mimi namsikitikia sana mzee wangu. Tulimpa heshima kubwa ya kumwamini, lakini kumbe alikuwa na maslahi binafsi mgongoni. Hatukutambua hayo. Nimekaa naye miaka 10 bila kumwambia hata ng'oo, kwa kumheshimu. Anakwenda kunishughulikia mimi nisiwe kiongozi wa chama hiki. Ameshindwa. Tukitoka kwenye kamati ya rufaa tutaangalia matokeo yanasemaje, kwa sababu anatakiwa nijibu ndani ya masaa 48. Maana yake nimekabidhi jana, leo, Kesho anatakiwa afanyeje? Kwa hiyo naangalia majibu yakoje. Yatakavyokuwa mimi nitawaita. Maana si yani kwanza sasa hivi nimepandisha ile kwa sababu mnajitolea sana. Nitawaita. Eh bwana, ngoma inarudiwa au ngoma inasonga pale. Tapambana haki yangu katika kiwango bora na kiwango cha kisheria. Sitapambana nje ya sheria. Kwa hiyo watambue hiyo kamati ya rufaa naipa heshima na ninaiamini, lakini watambue nategemea majibu yanayotokana na kanuni na katiba. Sitegemei fikira za mtu. Maana wengine washaanza. Chama bana hakina hela, Doyo tena hivi, Doyo tena hivi. Nani kawaambia mharibu uchaguzi? Aliyoambia Hamad Rashid ni mwenyekiti wa mkutano nani? Hamad Rashid na mimi tumemaliza muda. Tunatakiwa tukae benchi la huku. Yeye kakaa mbele anaendesha mkutano. Yeye nani? Kwa kitendo hicho Hamad Rashid kwa uchaguzi ule amevunja kanuni ya uchaguzi ya mwaka 2019 kwa maksudi kabisa. Sasa kwa sababu sisi ni walalamikaji, kwenye rufaa zetu tumeainisha haya mapungufu ya kikanuni yaliyovunjwa ili kuipa nguvu na kuielekeza kamati ya rufaa kwamba tunacholalamikia ni uvunjifu wa kanuni ya chama, sio matokeo ya uchaguzi. Cha kwanza, hujateuliwa na mkutano mkuu. Uvunjifu wa kwanza huo wa katiba. Cha pili, umeongoza mkutano mkuu wote, wakati hata ungekuwa mwenyekiti wa muda ungetakiwa uongoze nafasi moja ya mwenyekiti tu, halafu unamkabidhi aliye mwenyekiti kiti chake aendeshe mkutano mkuu. Tukaona tukiwaacha wazee ambao wanafahamu vitu kama hivi tusivioni ni matatizo, wanaweza wakajisifia sifa ambazo si zao. Tukaona tuwaweke kwenye mstari. Kwa hiyo sisi tumeandika rufaa iliyoainisha hayo mapungufu ya kikanuni. Rufaa yetu jingine kwenye kanuni, akisha staafu yule mwenyekiti, mwenyekiti huyo wa muda ataendesha chaguzi, makamu mwenyekiti bara na makamu mwenyekiti Zanzibar. Huyo mwenyekiti mpya mteule ndio mwenye mamlaka. Leo Hamad Rashid Mohamed ameongoza mkutano wote, hata mwenyekiti aliyepata hiyo nafasi kanyang'anywa mamlaka yake. Huu ni uvunjifu wa kanuni ya chama ya uchaguzi.
Kutoka Dar es Salaam, Jumanne Magazi, Zenji TV.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.